Fupi na moja kwa moja nitakupeleka kwa mwenzangu Ali Manzu ili aweze kutupa takwimu kuhusiana na mada ya leo ya wanasiasa kuhamahama vyama. Kwako Manzu.
Asante sana Kilobi. Baada ya mahojiano hayo, bila shaka sasa hebu tuje kwenye data ama taarifa ambazo ni muhimu sana uwe nazo mtazamaji, ili tuweze kukuelezea kinachoendelea. Ukumbuka tu kwenye ule msimu wa kuhamia vyama, manake viongozi kadhaa wamejitoa kwenda kwenye vyama vingine. Vyama vya kisiasa, hebu tuangalie hapa nchini Kenya, kuna zaidi ya vyama, kuna vyama 75 ambavyo vilisajiliwa hivi tayari vinaendelea na shughuli zake. Vyama 10 vya kisiasa vinaendelea kusajiliwa hivi sasa, kumaanisha kuna vile ambavyo tayari vimepewa vina vyeti ambavyo wanaweza endelea na shughuli zao. Hivi ni baadhi ya vyama ambavyo tayari labda ifikapo mwaka ujao tayari vitakuwa vina vyeti kamili na vitakuwa vinaendelea na shughuli zake. Tukija kwenye swala la kifungu cha 38 hapa kinamruhusu kila Mkenya kuwa na haki ya kubuni, kushiriki kubuni chama cha siasa. Vile vile ana haki ya kushiriki katika shughuli za usajili, kwa mfano wanachama wa chama cha siasa, au vile vile kufanya kampeni ya chama cha siasa ambacho anajiweka karibu nacho. Pia vile vile kinaendelea kusema kwamba kila raia ana haki ya kushiriki uchaguzi huru, haki kila msimu, hapa kumaanisha baada ya kama miaka 5 kulingana na katiba vile ambavyo inavyosema. Kuchaguliwa nafasi yoyote ya afisi au ya umma au afisi yoyote ya chama chochote cha kisiasa ambacho raia ni mwanachama. Na vile vile kifungu hicho kinaendelea kusema kwamba afisi yoyote ya chama chochote kile cha siasa ambacho ni raia huyo ni mwanachama. Haki za wanachama, hebu tuangalie kwenye haki za wanachama hapa. Una haki ya kushiriki shughuli za chama cha siasa, kufanyia kampeni chama chako cha siasa, vile vile hiyo haki uko nayo, na vile vile kushindania nafasi ya uongozi kwenye chama chako cha siasa, kugombania nafasi ya kupatia chama katika uchaguzi mkuu ama uchaguzi mdogo ambao utakaofanyika, ni baadhi ya haki ambazo wewe kama mwanachama uko nazo. Katika sasa kuwavyaa ama kuachana na chama hapa, kujiondoa kwenye chama, kuna mambo manne ambayo yatakuwa yanaendelea hapa. Labda iwe umejiuzulu, umefukuzwa, umeshukiwa labda kujiondoa kivipi? Hapa itakuwa labda unashirikishwa katika masala ambayo hayakuhusu ya chama chingine, ama kutokee kifo pale, basi utakuwa umeavya yule wanachama katika chama chako cha siasa. Mgombea kujitegemea pia ametajwa hapa, maanake pia ana fursa kupitia katiba. Mtu huyu anaweza kusimama kama mgombea kujitegemea iwapo moja, kama si mwanachama wa chama ambacho kimesajiliwa, unaweza kujisimamia kivyako. Hajakuwa mwanachama wa chama cha kisiasa kwa miezi 3 kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu ambao unaotarajiwa, na vile vile amekidhi ule uhitaji wa kuchaguliwa mbunge, seneta ama vile vile mwakilishi wa wadi ilivyonakiliwa kwenye katiba tulionayo hivi sasa. Mtazamaji, uhamisho hapa tunaangalia kabla ya uchaguzi wa mwaka 2007, baadhi ya viongozi wakuu ambao walihamia kutoka chama kimoja hadi kingine. Kalonzo Musyoka hapa alitoka chama cha LDP na kuelekea kile chama cha LPK, kisha baadaye akaingia ODM Kenya. Mheshimiwa Raila Odinga alikihama kile chama cha LDP na kwenda kuanzisha ODM, itakumbukwa vyema kabisa mwaka 2007 pale. Alafu baadhi ya viongozi wengine ambao pia waliweza kuhama hapa, nitazungumzia kabla ya uchaguzi wa mwaka 2007, Mheshimiwa Musalia Mudavadi wa chama cha ANC hivi sasa alitoka KANU na kuingia chama cha ODM, na vile vile Mheshimiwa William Ruto ambaye ndio naibu wa rais kutoka chama cha KANU hadi ODM mwaka wa 2007 hapa mtazamaji. Kabla ya uchaguzi wa mwaka 2003 pia kulikuwa na wale ambao waliweza kuhama. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alitoka chama cha KANU na kuingia hadi kile chama cha TNA. Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto naye kujiondoa katika ODM, baadaye akaingia katika chama cha URP mnamo mwaka wa 2013. Kabla ya uchaguzi wa mwaka 2013 vile vile Musalia Mudavadi alitoka chama cha ODM na kwenda kwenye kile chama cha UDF. Peter Kenneth alijiondoa kwenye PNU ambapo alienda kubuni kile chama cha KNC. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2013. Vile vile mwaka huo Kalonzo Musyoka alitoka chama cha ODM Kenya na kwenda kuanzisha kile chama cha Wiper ambapo aliweza kukitumia mwaka 2013. Katika mwaka wa 2017 pia Musalia Mudavadi atakumbuka kujiondoa kwenye chama cha UDF na kwenda kwenye chama cha ANC ambacho hivi sasa yuko. Mheshimiwa William Ruto naye kutoka URP hadi chama cha UDA ama Jubilee, alafu baadaye akajiunga na UDA huku akisubiri kuingia kwenye uchaguzi mkuu wa urais mwaka 2022. Tuje kwenye baadhi ya wanachama ambao waliweza kufukuzwa pale 2017. ODM ilijaribu kumuondoa ama kumfukuza wafuatao.
Kwa kujikaribisha zaidi na chama cha Jubilee, kulikuwa kuna wale kama kina Ukur Yatani ambaye alikuwa ni gavana Marsabit pale, Salim Mvurya gavana wa Kwale, naibu gavana wa Kisii Joash Maangi, Stephen Kariuki ambaye alikuwa ni mbunge wa Mathare na pia Mpuru Aburi ambaye alikuwa anatoka sehemu ya Tigania ya Mashariki, sehemu ya Meru kule. Wengine waliofukuzwa chamani ni Gideon Mung'aro kutoka Kilifi ya Kaskazini kule, Mustafa Idi Kilifi ya Kusini, Cyprian Kubai kutoka Igembe ya Kati na James Rege ambaye alikuwa ndiye mbunge katika eneo la Karachuonyo. Vile vile kulikuwa na Samuel Arama kutoka Nakuru pale, John Weluka kutoka sehemu ya Sirisia kule, mbunge maalum Isaac Mwaura, mwakilishi wa kike sehemu ya Kwale marehemu Zainab Chidzuga. Vile vile kwenye uhamisho kuna wale ambao pia walifukuzwa chamani mwaka 2019 ODM pale ilipomvua wanachama Aisha Jumwa ambaye ndiye mbunge saizi katika eneo la Malindi pale. Jubilee pia vile vile walikuwa kwenye mkumbo huu wa 2019 hapa ambapo iliweza kumvua wanachama seneta maalum Isaac Mwaura, Mary Seneta wa Kajiado kule, Falhada Deko Iman, Naomi Jillo Waqo, Victor Prengei na vile vile Millicent Omanga. Baadhi yao walikuwa ni wale ambao wamepewa nafasi maalum. Baadhi waliohama maarufu kufikia sasa ni Anne Waiguru ambaye amejiunga na chama cha UDA kutoka chama cha Jubilee. Wilson Sossion amejiunga na chama cha UDA kutoka chama cha ODM, na vile vile waliohama wengine ni Malulu Injendi kutoka ambaye alijiuzulu kutoka UDA na kurudi ANC. Katoo Ole Metito ambaye anawania nafasi ya Kajiado kule kama ugavana, huyo alijiondoa katika Jubilee na sasa anawania ugavana kupitia chama cha UDA. Wengine ambao waliweza kujiuzulu kujiondoa pia ni Peris Tobiko ambaye aliachana na Jubilee na kujiunga na UDA, Al Amin Dedi ambaye ni mbunge wa Laikipia ya Mashariki ambaye sasa atakuwa anagombania nafasi hiyo kupitia chama cha UDA kutoka chama kile cha Jubilee. Wario Kalicha huyu mbunge Moyale kule pia amejiunga na UDA kutoka Jubilee, bila kumsahau Majimbo Kalasinga ambaye anajiunga na UDA kutoka Ford Kenya. Ni baadhi tu ya viongozi ambao waliamua kujiondoa hivi sasa na kujiunga na vyama vingine tayari kuanzisha kampeni zao. Wana sababu ambazo walizitaja kama kwamba yani wamejiondoa katika vyama vile, wanasema ghasia wakati wa uteuzi, kubadili mkondo wa siasa, manake siasa zinakwenda na upepo, kuimarika kwa fursa zile za kuteuliwa, kuenea kwa vyama vya siasa na vile vile sera mpya ambayo kidogo inaonekana kana kwamba inawapendeza baadhi ya watu. Kumbuka mtazamaji, mwaka 2013 kulikuwa kuna wagombea kujitegemea takriban 250. 2017 kwenye uchaguzi mkuu walipanda hadi 4002. Idadi hii mtazamaji, mwaka 2022 bila shaka iwapo kutakuwa na sababu ambazo nimekutajia, basi idadi ya 4200 huenda ikaongezeka maradufu. Na vile vile kwenye uchaguzi wa vyama kati ya Aprili 6 hadi 22 hapa baadhi ya wagombea wa kujitegemea wana hadi tarehe 9 mwezi Mei 2022 kuweza kujiuzulu katika nafasi ambazo wanazoshikilia afisini na kuanza shughuli zao za siasa. Kwenye uchaguzi ni tarehe 9 mwezi wa Oktoba mwaka 2022, huu ukiwa ni uchaguzi mkuu wa urais ambao unaotarajiwa hapo mwakani. Kutoka kwangu sasa na kurejesha kwa mwanahabari mwenzangu Mary Kilobi aendelee na mahojiano.
Naam, asante sana mwenzangu Ali Manzu. Kama nilivyokuarifu awali, studioni naye Omweri Angima ambaye ni mshauri wa vyama vya siasa na masuala ya uchaguzi, na vilevile mtazamaji tunaye Timothy Aseka ambaye ni mwenyekiti wa vuguvugu la watu ambao wanaishi na ulemavu Kakamega. Bwana Aseka, nilikuwa nimekuuliza kabla tuende mapumzikoni, wewe binafsi unazingatia chama ama sera za mtu binafsi? Kuna baadhi ya maeneo ambayo watu hupiga kura wanaita six piece wakati huo, kuanzia kwa rais mpaka mwakilishi wa wadi, hao wanaangalia tu chama, hata hataki kujua ni nani, lakini anapiga kura hivyo. Je, mtazamo wako ni upi?
Mary, ni swali gumu, hasa ukiniuliza mimi binafsi kama Aseka, lakini ile jambo ambalo liko wazi ni kwamba ile maneno ambayo tunashuhudia ni kwamba viongozi wa vyama wenyewe vigogo wamekuwa wakivihama vyama wenyewe vigogo.
Naam.
Ukimzungumzia Rais Uhuru Kenyatta, kuna wakati alikuwa KANU akakuwa ODM, Akakuwa TNA, saa hii ako Jubilee. Ukiangalia Mheshimiwa Raila Odinga, ukiangalia Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa William Ruto, wale vigogo wenyewe wa vyama wanaongoza kwa mfano, wana lead by example. Na ndio kwa sababu unaona hata viongozi hapa chini, wale sasa members wa vyama ambao wana positions ama nafasi mbalimbali katika vyama, pia wamefuata mkondo ule ule. Na unapata kwamba hili swali linakuwa swali ambalo linakuwa gumu zaidi, tukichague chama ama tuchague sera, tumchague mtu. Kwa sababu tukiamua kwamba kama Wakenya kwamba tunataka kukichagua chama, na ni kitu kizuri sana, unapata kwamba vyama vyenyewe vile nilivyosema awali havina ile internal democracy, vina ile udhalimu mwingi. Na pia vyama katika nchi ya Kenya vinahusishwa na watu binafsi, kwa sababu kuna maeneo fulani katika nchi.
Bwana Aseka, naambiwa kwamba tujiandae kwa ajili ya taarifa za habari ambazo zinatujia katika muda usio kwa mrefu. Sitaki kuharakisha kunipa jibu hilo kwa ukamilifu, basi zuia tu hapo hapo hiyo hoja usije ukaisahau. Tarejea katika muda usio kwa mfupi. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi mnaona, kisha mwenzangu Ali Manzu atarejea na taarifa za KTN leo. Kabla tuendelee na mjadala huu, ni Kivumbi 2022, salia papo hapo.